So tafadhali nawaomba jameni, wacha nijengee Mungu kanisa hapo State House. Iko fitina mingi, wacha niwaambie, shetani ashindwe.
Ujambo na karibu pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupelekee moja kwa moja hadi kwa huyu anayejulikana kama the President of the Republic of Kenya, William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, ameweza kuhudhuria pale ibada pale kaunti ya Kiambu. Hebu tazama, na kama sijakuwekea video, kama huja subscribe, ensure that umesubscribe, na kama huja like, ni mara yako kwanza kupata hii video, ensure that umesubscribe hapo na umelike video zetu, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Hebu tazama.
Sasa huyu Bishop Muriithi amenionyesha kanisa ile tunaenda kujenga mjengo ya ghorofa kumi na ngapi, Bishop? 11. Ghorofa 11. Bishop ameniambia hii imefanywa makadirio ni 350 million. Mjengo ya kanisa ya ghorofa ngapi? 11. Sasa niwaulize, kanisa ya kutosha watu 300 inaweza kufika shilingi bilioni? Kama hii mjengo ya ghorofa 11 ni 300 million, kanisa ya watu 300 inaweza kufikaje 1 billion sijui na ngapi? Tafadhali jameni, wacheni porojo, wacheni propaganda, wacheni chuki. Mnachukia kanisa ya Mungu kwa sababu gani? Ile kanisa tunajenga pale, sijui hao watu wametoa wapi mabilioni. Kanisa tunajenga pale ni ya kutoshana na wale watoto wetu tuko nao pale, familia 300, tuko na Sunday school pale, na mimi sijaanzisha, nimekuta kanisa iko hapo. Ile kitu nimefanya tu, nimesema badala ya kuwa kanisa ya mabati, wacha tujenge kanisa kama ile yenu mko naye ya mawe. Iko makosa hapo? Kuna makosa?